Kona hizo hapo zinachorwa
Wewe muone jamaa anaamrisha kwanza mchakato wewe. Siri ndio yumo, yuko ndani kwenye gari yake. Yuko huko huyo hapo. Yuko humo huyo. Yuko wapi mwenyewe nshindwe mwenyewe. Mimi nataka nimuone.
Huyu hapa gari, huyu hapa.
Ndio huyu. Sasa mbona una gari ya kawaida sana? Sasa mbona una gari ya kawaida sana? Mbona nanili alikuwa na gari ya moto huyo? Wewe nani
CCM oye! Sasa kabla sijasema chochote, huwa tunapenda na watu nao waseme. Tunatoa nafasi tatu kwa sababu ya muda, nafasi tatu. Yote mwenye jambo la kutuambia kuhusu soko hili au hata kama una lingine wewe sema tu. Hakuna? Ah, uko pale. Karibu mzee.
Simamia huko. CCM oye! Majina Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa, tunashukuru kwa ujio wako hapa Tunduma. Mimi naitwa Jerry Emmanuel Mafungo, ni mkazi wa Tunduma. Pia nimewahi kushika kada mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa halmashauri, mjumbe wa halmashauri kuu ya mji wa Tunduma, ndio tuanzisha halmashauri ya Tunduma kuitwa mji. Na pia mimi ndio nimesimamia ujenzi wa soko hili kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Kitu ambacho nataka niulize kwa upande wa halmashauri kwamba tayari sisi mkataba wetu na halmashauri umeisha na tayari tulijaza mikataba, na mpaka leo mkataba ambao ulikuwa tuanze upya na halmashauri bado hatujaandikiwa ndani ya nafikiri miezi mitatu. Hatujui kuna nini, na hela tumetunza ambazo tumepunguza kwenye ada za wanafunzi. Sasa halmashauri tunashangaa kwa nini hawaji kwetu tena kwamba tujaze mkataba mpya na wao ili tuendeleze shughuli zetu katika soko letu. Tulianzisha tulipotembelea katika masoko ya wenzetu, mimi kama mwenyekiti nimeenda mpaka Dodoma, soko la Kibaigwa, nimeenda mpaka soko la Nyambila mkoa wa Morogoro. Wenzetu masoko yao yako chini ya MVIWATA na hili soko liko chini ya MVIWATA pia. Sasa tunashangaa kwamba halmashauri imechukua hili soko wamejua kama wao. Sasa hatujui liko chini ya halmashauri au liko chini ya MVIWATA, vikundi vya wakulima Tanzania. Na hapa Tunduma asilimia kubwa wote waliopo katika soko hili ni wakulima, na hivi vibanda vilijengwa kwa ajili ya kutunza kama store. Sasa katika mkataba wao ambao wametuletea wao kwamba ni vibanda vya biashara, hapo ndipo tumepata mkanganyiko. Je, ni vibanda vya biashara au ni soko? Tunachojua kwamba vibanda vya biashara ni vile ambavyo vinauzwa vitu ambavyo vinatoka viwandani, lakini upande wa soko mazao ndio yanatunzwa sokoni. Sasa katika mkataba wao ndio hapo tumekanganyikwa. Je, ni vibanda vya biashara au ni store? Na katika mkataba wao wa awali hii iliandikwa kwamba tunajenga kama store na vibanda hivi tumejenga kama sisi wananchi, na tayari mkataba wetu wa muda ambao tulipangiana halmashauri miaka 10 umeisha. Sasa tayari vibanda viko chini ya halmashauri. Sasa katika mkataba wao ambao umetuandikia sisi wanasema tujenge kama vibanda vya biashara, ukubaliane kwamba unafanyia kibanda cha biashara. Hapo sasa tunashindwa kuelewa ni kibanda cha biashara au ni store ya mazao. Sasa tunaomba kwamba tufafanulie na kwa nini sasa mkataba ambao wao wanataka kuandaa sisi na sisi tukubaliane katika mkataba wao ili tuwalipe hela yao, tuna hela zao halmashauri tuwalipe. Mpaka sasa hakuna kitu kinaendelea. Asante.
Labda huyu ajibiwe kwanza. Nimeona mtu ana majibu.
Yupo mkurugenzi.
Mkurugenzi, hebu mjibu bwana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru kwanza kwa kufika Halmashauri ya Mji wa Tunduma, lakini nishukuru kwa maswali mawili ambayo muuliza maswali ameuliza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kweli soko hili limejengwa kwa PPP baina ya halmashauri kama mwenye ardhi, lakini wafanyabiashara kama wafanyabiashara. Mkataba wao umeisha tarehe 30 mwezi wa 12 na tarehe 1 mwezi wa kwanza walitakiwa waanze kulipa.
Lakini kwa nini halmashauri hatujasaini mkataba na kuchukua kodi? Kama tulivyosema awali, soko hili liko kwenye utaratibu wa TACTIC. TACTIC ni mradi ambao unaanza mwaka huu. Tukaona kwa wakati ule bila kupata clarification iliyokuwa nzuri kuchukua hela ya mwananchi kabla kujua mwisho mkataba ule unaanza lini, tukaona tunaweza kuweka kwenye chaos. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepata majibu tayari. TACTIC itakuja mwezi ujao kufanya tathmini. Kwa hiyo tunakuwa na miezi 6 mbele. Tumeshaandaa mkataba ambao watakuja kusaini wao na sisi halmashauri. Kwanza kwenye kodi, kodi yao ni shilingi 50,000 ambayo wakati wanatekeleza mradi, na tutaendelea na ile kodi mpaka mwisho wa mwaka huu utakapoisha. Kwa hiyo mikataba ile, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuanzia kesho kutwa italetwa hapa na wao watasaini na wao wataweza kulipa. Swali la pili, vibanda au store. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hivi ni vibanda vya biashara, lakini aliyekodisha anaweza akafanya kibanda kwa sababu tunatoa huduma na anaweza kufanya store. Hata mradi wetu wa TACTIC utakuja kuweka vibanda vya biashara vya kisasa. Kwa hiyo sisi tunamkodisha kama vibanda vya biashara ambavyo yeye anatakiwa alipe kwenye halmashauri. Na soko hili linamilikiwa na halmashauri, lakini kwenye uendeshaji pia kiko chama cha wafanyabiashara ambao mwenyekiti wake yupo, tunasaidiana kuendesha baina ya halmashauri na wafanyabiashara. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu wa niseme nini, wapambanaji, wadau wa soko na wafanyabiashara, nawashukuruni sana kwa uwepo wenu. Nashukuru sana kwa taarifa niliyopata ya soko hili, ni taarifa nzuri na majibu ambayo mkurugenzi ametoa ni majibu mazuri, kwamba walisita kusaini mikataba kwa sababu waliogopa kwamba kuna mradi mwingine mkubwa unakuja, wasije wakasaini wakachukua hela za watu alafu baadaye wakapewa taarifa nyingine wakawa wamewavuruga wananchi. Kwa hiyo nadhani ulikuwa uamuzi wa busara. La pili, nimefurahishwa na taarifa ya uwepo wa mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia ambao unaanza mwezi wa 4. Sasa changamoto au wito ninaotoa kwa Wizara ya Kilimo pamoja na manispaa na halmashauri ni kuhakikisha kwamba mradi ule unapoanza uende kwa viwango. Tunapewa miradi mingi sana. Tunalo tatizo la watu wetu wenyewe kutosimamia viwango katika miradi tunayopewa. Na hakika mradi wa World Bank unaokuja ukisimamiwa ukawa wa viwango, basi hapa kutakuwa na soko moja kubwa na la maana sana. Wanafanya kazi vizuri sana, ni wakulima wa hali ya juu. Songwe iko katika mikoa inayolisha nchi yetu. Kwa hiyo nataka nafasi hii itumike kuhakikisha soko linakuwepo la uhakika na watu watavutiwa kuja hapa kama soko lenyewe lina mvuto. Mtu anaanza kupata amani kwamba afya yake itakuwa salama akinunua vitu kutoka kwenye soko hili. Lakini akikuta soko limechoka choka hivi, atapata picha kwamba na mahindi mmempa ya mwaka juzi, na mboga mboga mmetoa pengine zilizokataliwa sehemu ndio mmeleta hapa. Lakini mkiwa na soko zuri, ni wazi kabisa kwamba watu watapata amani na bidhaa mnazouza. Sisi tutaendelea kuishajihisha serikali kuendelea kuwaunga mkono wakulima wadogo na wafanyabiashara wadogo ili kuona kwamba kazi wanazofanya zisipotee bure, ziwe na tija kwa wafanyabiashara, lakini vile vile kuwe na tija kubwa kwa wakulima. Huko nilikopita nimetoa maelekezo kwa serikali kuhakikisha kwamba katika maeneo ambayo inashindikana kuuza nje, vibali vitoke vya kuuza nje ili kwamba fedha zipatikane zaidi na masoko yawe ya uhakika. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia mara kwa mara kujua mnavyoendelea. Ninawapongeza kwa jitihada mnayofanya. Tunafurahi kwamba wote nyinyi mliokusanyika hapa hamtaki kuwa ombaomba. Kila mtu anajitahidi kufanya kazi, kula kwa kazi zake, kuishi kwa kazi zake. Tunawapongeza sana na tunawashukuru sana. Endeleeni kwa hivyo hivyo, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono. Asanteni sana.